Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza Jeremiah Yoram Katungu amepongezwa kwa kutoa mafunzo kuhusiana na ukatili wa kijinsia, swala ambalo ni mtambuka. Kauli hiyo imetolewa leo tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka 2024 na Katibu Sekretarieti ya Kuzuia na Kupambana na Usafirishaji Haramu wa Binadamu kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, ndugu Speratus Rwelamila Fella, alipokuwa mgeni rasmi katika ufunguzi wa mafunzo ya kuwajengea uwezo watendaji wa dawati la jinsia na watoto Jeshi la Magereza, mafunzo yaliyofanyika katika ukumbi wa Mount Uluguru, Manispaa ya Morogoro.
Pia nimpongeze sana Kamishna Jenerali wa Magereza kwa uamuzi wa kuandaa na kuwezesha mafunzo haya kufanyika. Hii inaonyesha ni kwa namna gani jeshi limekuwa likitekeleza maelekezo mbalimbali ya serikali kwa wakati na ufanisi. Pamoja na hayo, niwapongeze watendaji wote wa dawati kwa kazi nzuri mnayoendelea kuifanya katika maeneo yenu ya kazi hadi kufikia mafanikio yaliyoainishwa hapo awali. Hongereni sana.
Aidha, mgeni rasmi ameongeza kusema mabadiliko ya kiuchumi, kisiasa, kijamii, kiutamaduni na kiteknolojia yamepelekea ongezeko la ukatili wa kijinsia.
Licha ya mafunzo mliyopewa, bado imeonekana kuna umuhimu wa kuendesha mafunzo haya kwa ajili ya kuwajengea uwezo wa kufanya kazi katika mazingira ya sasa. Mabadiliko ya kiuchumi, kiutamaduni, kijamii na kiteknolojia yanachangia ongezeko la matukio ya ukatili wa kijinsia na unyanyasaji wa watoto siku hadi siku. Nafikiri nanyi mmekuwa mkishuhudia hilo. Hivyo mafunzo haya yatawapatia mbinu mpya na kuwaongezea maarifa katika utendaji wenu wa kila siku.
Pamoja na mambo mengine, mgeni rasmi amesema dawati la jinsia linategemea kuondoa ukatili wa kijinsia, huku akilitaka jeshi kuongeza juhudi katika mapambano dhidi ya ukatili huo.
Na wasihi muwe makini na kuzingatia mafunzo haya ili muweze kunufaika ninyi, wanajamii watakaohitaji na wanajamii watakaohitaji huduma yenu. Ndugu washiriki wa mafunzo, mabibi na mabwana, dawati la jinsia na watoto linategemewa sana katika kuhakikisha ukatili wa kijinsia unatokomezwa na usawa katika upatikanaji wa fursa mbalimbali na ugawaji wa rasilimali katika maeneo ya kazi, kwenye familia pamoja na maeneo mengine hususan magerezani inaimarishwa. Katika jeshi la magereza mambo yote haya yanapewa kipaumbele kama sera, sheria, kanuni na taratibu za nchi zinavyoelekeza. Ni wajibu wetu sasa kutatua changamoto za unyanyasaji na ukatili wa kijinsia katika maeneo yenu ya kazi na jamii inayowazunguka. Matendo yenye viashiria vya unyanyasaji na ukatili hususani kwa watoto, wafanyakazi wa ndani na wenza wa askari.
Mgeni rasmi amehitimisha hotuba yake kwa kuwasihi washiriki kusambaza elimu hii ya ukatili katika maeneo mengine.
Kulingana na changamoto hizi, nitoe rai kupitia mafunzo haya ambayo yatatolewa kwenu kwa siku mbili, mkatumie elimu na maarifa mtakayopewa ili kuelimisha watumishi waliopo vituoni, familia, jamii inayowazunguka pamoja na wafungwa na mahabusu kuhusu umuhimu wa kutoa taarifa sahihi za masuala ya ukatili wa kijinsia na unyanyasaji kwa watoto ili kuwezesha kuchukua hatua stahiki kwa wahusika na kudhibiti matendo hayo.
Hapo awali, mtendaji wa dawati la jinsia ambaye pia ni kamishna wa magereza anayesimamia division ya huduma za urekebu, Betha Joseph Minde, amesema kuwa mafunzo hayo ni kwa ajili ya kutoa huduma katika dawati la jinsia, huku akielezea mafanikio, changamoto na matarajio.
Itakayofungua hivi karibuni. Mafunzo haya ni ya siku mbili yenye lengo la kuboresha kutoa huduma za dawati la jinsia na watoto katika maeneo yao ya kazi. Mgeni rasmi, dawati la jinsia na watoto linashughulikia na masuala ya usawa wa kijinsia na usalama wa mtoto katika maeneo yetu ya kazi na jamii. Dhana ya uwepo wa usawa wa kijinsia na usalama wa mtoto katika jeshi la magereza sio jambo geni na limepewa uzito unaostahili kwa kadri ya mabadiliko ya sera.
Umefanikiwa katika masuala yafuatayo: kupunguza ukatili wa kijinsia wa aina zote maeneo ya kazi na ngazi ya familia na kuimarika kwa mahusiano kati ya wanaume na wanawake sehemu za kazi. Kutengeneza mwongozo wa dawati la jinsia na watoto na taratibu za uendeshaji wa dawati zenye viwango SOPs kwa ajili ya kuboresha utendaji wa dawati kwa ufanisi. Kuandaa mpango mkakati wa ujumuishaji wa masuala ya kijinsia katika Jeshi la Magereza. Kuimarisha mitaala ya ufundishaji katika vyuo vya Jeshi la Magereza kwa kujumuisha masuala ya kijamii ya kijinsia na watoto. Mafanikio haya ya mchango madhubuti katika utekelezaji mpango wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto wenye lengo la kupunguza kiwango cha ukatili kwa 50% kufikia mwisho wa mwaka 2024. Mpango huo ni sehemu ya utekelezaji wa sera ya maendeleo ya wanawake na jinsia wa 2000, mkakati wa taifa wa maendeleo ya jinsia 2005, sera ya maendeleo ya mtoto 2008 na sheria ya makosa ya kujamiiana ya mwaka 1998.
Naye kwa upande wake mwakilishi wa mkuu wa wilaya ya Morogoro ndugu Winfred Kipako ameushukuru uongozi wa dawati la jinsia na watoto kwa kutoa mafunzo ya ukatili wa kijinsia kwa watumishi wa jeshi la magereza, huku mwakilishi mkuu wa mkoa wa Morogoro ndugu Saidi akiwataka wanaume kuvunja ukimya dhidi ya vitendo vya ukatili wa kijinsia.
Napenda ni washukuru waandaaji wa semina hii, hususan kuhusiana na msingi semina yenyewe ambao unazungumzia kutoa mafunzo la jinsia kwa maafisa na askari wa jeshi la magereza. Kama tunavyojua, Tanzania ni kama sehemu ya dunia, kuna changamoto za ukatili wa kijinsia, lakini vile vile kuna changamoto ya matendo mbalimbali ya uvunjifu wa maadili ambayo yanaendelea katika jamii zetu.
Mbili wanawake, lakini na wanaume ni waathirika, isipokuwa wanaume ni wagumu sana kujitokeza kuripoti vitendo tunavyofanyiwa ukatili wa kijinsia, hasa na wake zetu. Wanaume tujitokeze jamani, kwa sababu wewe ukiyumba kiakili tayari utakuwa umeyumbisha familia, uzalishaji unapungua kwenye familia. Na sisi tujitokeze, na sisi ni wahanga siku hizi.
Baada ya ufunguzi walifuatia wawezeshaji mbalimbali wa mada, ambako Dr. Chris Mauki kutoka idara ya saikolojia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam aliwasilisha mada ya afya ya akili. Mwanasheria kutoka makao makuu ya jeshi la magereza mkaguzi msaidizi wa magereza Hamisi Kitugi aliwasilisha mada ya haki za watoto katika sheria mbalimbali. Kamishna msaidizi wa polisi Faidha Suleiman ambaye ni mwenyekiti wa dawati la jinsia ya kitaifa akiwasilisha mada ya dawati la jinsia na watoto la jeshi la polisi, na Bi Aisha Mbaruku kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Watoto na Makundi Maalum akiwasilisha mada ya ulinzi, usalama na malezi ya mtoto.
Hali ya kuwa sawa kihisia, nafsi yako, uwezo wa kufanya maamuzi kiakili inayokufanya uweze kufanya maamuzi ya kawaida ya kila siku na uweze kukabiliana na changamoto za kila siku. Hiyo ndio inaitwa afya ya akili. Sasa ukipata changamoto yoyote ambayo itakuzuia kuweza kufanya maamuzi yako ya kila siku, itakayosumbua uwezo wako wa kufanya maamuzi na uwezo wa kukabiliana na changamoto zako za kila siku, yule mtu tunasema ana changamoto ya afya ya akili, mental health challenge, ana changamoto ya afya ya akili. Sasa hii inanipeleka kwenye kukupa tofauti kati ya vitu hivi vitatu: changamoto za afya ya akili, magonjwa ya afya ya akili na ulemavu wa akili. Vitu vitatu: changamoto za afya ya akili, magonjwa ya akili na ulemavu wa akili. Natamani mpaka mwisho wa session hii kila mmoja awe full aware, awe na uelewa mkubwa sana kuhusu afya ya akili. Changamoto ya afya ya akili ni pale ambapo unapata disturbance katika akili yako, unashindwa kufanya maamuzi yako ya kila siku vizuri.
Unashindwa kukabiliana na changamoto zako za kila siku vizuri. Hapo tunasema una changamoto za afya ya akili. Kwa mfano, unapokuwa na stress, hauwezi kuwasaidia watu vizuri kwenye dawati la kijinsia, hauwezi kuwasaidia watoto, hauwezi kuwa baba bora au mama bora au mke bora au mume bora unapokuwa na stress. Na tunafahamu kabisa nature ya kazi yenu, mnadili na watu ambao tayari wameshakuwa stress ya kutosha na wakagraduate kuwa stress, wakawa stress kwa watu wengine. Hao ndio mnadili nao nyinyi. Kwa kuna possibility kubwa sana uwezo wenu wa afya ya akili ukawa uko challenge. Kwa hiyo ni rahisi kupitia changamoto ya afya ya akili.
International Convention on the Rights of the Child 1989, lakini utaipata ibara ya pili, ibara ndogo ya kwanza ya mkataba wa Afrika wa haki na maslahi mapana ya mtoto, the African Charter on the Rights and Welfare of the Child. Vile vile tafasiri hiyo hiyo ambayo inafanana kwa maneno na kila kitu utaipata kwenye kifungu cha 4 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya mtoto ya Tanzania. Sheria hiyo imetungwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuridhiwa ianze kutumika mwaka 2009.
Lakini tunashughulikia watu wazima, watoto waliofanyiwa ukatili, lakini watoto wanaokinzana na sheria. Somo lililopita hapo nimeona naonyeshwa kwamba watoto wanapelekwa approved school, watoto wanapelekwa gerezani. Sasa hao ndio tunakwenda nao sisi. Kwa hiyo tunashughulika na watu wazima, lakini pia watoto wanaokinzana na sheria. Na hii ni kwa mujibu wa PGO namba 240. Tunao namna ya kushughulikia watoto waliofanya makosa, juvenile offenders. Kwa hiyo hatuendi mbali na misingi yetu ya PGO tangu zamani, lakini sheria ya mtoto na mambo mengineyo. Na mtoto hatusemi amekosea kwa maana ya muktadha kwamba kuna sababu zilizompelekea yeye akafanya hayo makosa. Kwa hiyo ndio maana wanasema mtoto yule anaweza akarekebishika na akarudi kwenye jamii, kwa sababu kuna vitu vilivyompelekea yeye akawa mtoto aliyekinzana na sheria.
Mchakato, jamani, malezi sio kitu cha siku moja, si ndio? Ni mchakato wa maandalizi ya mtoto utakaomwezesha kukua, kukubalika na kushiriki katika shughuli za kijamii na za kiutamaduni. Kwa nini ni mchakato? Hatulei kwa siku moja. Mtoto tunaanza kumlea na kumtunza kuanzia hatua za mwanzo za kutafuta huyo mtoto husika. Swali la mwisho la Afande Faru aliuliza, wengine tumeingia kwenye ndoa kwa sababu zipi? Hata 35 hata sijui kwa nini naolewa. Nipo nipo tu, ona siku zinaenda, si ndio? Sina jibu. Pengine na kuna wenzangu na nyie hamna majibu, si ndio? Ukisema nimeoa au nimeolewa nipate watoto, kwani madada poa hawana watoto? Si ndio? Haya, kwa hiyo wewe mwenyewe utajua kwa nini umeingia kwenye ndoa. Changamoto kubwa ya malezi inaanza pale kwenye hatua za utafutaji, nani unataka upate naye mtoto au watoto. Hapo ndo ukatili unapoanzia. Unakutana na shangaruku leo hapa, unaona nimepata mwanamke, unachukua. Kumbe umechukua bibi umeweka ndani. Bahati nzuri au mbaya, unapata naye mtoto au watoto. Hana maadili, hana mbinu za namna bora ya kulea mtoto. Watoto wanaanza kukutana na changamoto kuanzia kwenye taasisi ya familia.
Kando na mafunzo, washiriki walipata fursa ya kufanyiwa mahojiano kutoka vyombo mbalimbali vya habari ambapo walisema.
Mimi naitwa Kamishna Betha Joseph Minde, niko kwenye division ya urekebu makao makuu ya jeshi, lakini wakati huo ni mratibu mkuu wa dawati la jinsia ya jeshi la magereza Tanzania bara. Dawati hili lilianza 2018 kwa malengo ya kupunguza ukatili wa kijinsia kwenye jamii, magerezani pamoja na kwenye familia zetu. Nia kubwa ilikuwa ndio hiyo. Na mpaka sasa hivi kwa kweli tumeweza kumudu kurekebisha jamii, wanaishi vizuri, kwa sababu matatizo yanayojitokeza kwenye jamii tunajaribu kuyatatua kupitia ngazi ya familia, kupitia ngazi kazini, na inapoonekana kwamba inakwenda mbele zaidi kwamba tunashindwa sisi kukidhi, basi mkuu wa jeshi anaingilia kati.
Kwa majina anaitwa Mkaguzi Scholastica Ndunguru wa Jeshi la Magereza, lakini pia Ni katibu wa dawati la jinsia na watoto Jeshi la Magereza. Leo tuko hapa mjini Morogoro katika ukumbi wa Mount Uluguru tukihudhuria mafunzo ya watendaji wa dawati la jinsia yanayofanyika kwa muda wa siku mbili. Mafunzo haya yamejumuisha wawakilishi wa watendaji katika vituo vyote vya magereza nchini. Jumla ya watendaji wako 304. Mafunzo haya ni mwendelezo wa mafunzo ya kuzuia na kupambana na masuala ya ukatili. Na miongoni mwa maeneo ambayo tunafanyia kazi ni ndani ya Jeshi la Magereza, lakini jamii inayotuzunguka pamoja na wanafunzi wetu kwa maana ya wafungwa na mahabusu.
Kwa majina naitwa ni mkaguzi msaidizi wa magereza Mayugi Masheku Mchele. Kituo changu cha kazi ni gereza Bukoba. Tuko hapa kwenye mafunzo kwa ajili ya kujengewa uwezo katika madawati yetu katika vituo mbalimbali vya magereza yaliyoko magereza mkoa wa Kagera.
Kwa majina naitwa mkaguzi msaidizi wa magereza Johari Yusufu Mtego, ni mwakilishi kutoka mkoa wa Iringa. Nimekuja kushiriki mafunzo ya dawati la jinsia pamoja na ulinzi wa mtoto. Katika kusimamia shughuli nzima ya malezi ya mtoto, Jeshi la Magereza linahusika kutokana na kwamba sisi ni watu ambao tunaishi na jamii. Watu wote wanaoletwa magereza wametoka kwenye jamii yetu. Kwa hivyo mafunzo haya tunamshukuru Kamishna Jenerali wa Magereza kwa kuyaona na kutilia umuhimu wake, especially kuongeza kipengele cha malezi na ulinzi wa mtoto. Hivyo sisi kama Jeshi la Magereza, ina maana sasa hivi tunakwenda kuongea na kujikita kwenye ulinzi wa mtoto. Hivyo baada ya mafunzo haya watarajie kutuona tukishiriki na jamii. Mwanzo tulikuwa tunaipokea jamii na kukaa nayo. Sasa tunakwenda na kuwapa mafunzo na namna ya kuwalinda watoto. Tunaona katika ukatili wa kijinsia watoto wetu ndio waathirika wakuu. Then wanafuata kina mama, then kina baba. Na kina baba hawasikiki sana kwa sababu ya ukimya wao. Lakini watoto wetu ni watoto wa kike na watoto wa kiume. Wote wanaathirika sana. Hivyo tunaenda kuongea na jamii, ikiwa ni pamoja na kuongea na kina mama kumlinda mtoto. Si swala jepesi sana unaposikia mtoto amefanyiwa vitendo vya ukatili mida ya jioni, ambapo mama alikuwa anapaswa kuwepo nyumbani, kuwepo na mtoto wake. Ukifanya shughuli zako za mapishi hapa na pale, basi unamuita mtoto wako na kumtuma hapa na pale, kazi zinaendelea. Lakini haiwezekani mama umekaa, unapika, unamaliza, si mnaangalia michezo. Saa 2 usiku mnaanza kumtafuta mtoto. Tunakuja kuambia mtoto kakutwa kalawitiwa, amebakwa. Hicho kitu sio sawa. Kwa hiyo sisi tunataka kutoka kwenda kuongea na jamii, kuongea na kina mama na kuambia mtoto huyu ambaye leo anabakwa kwa sababu ya uzembe wako, huyu mtoto hatakaa sahau. Atakuja tu kugundua ulikuwa ni uzembe wa mama ndio mimi nikafikiwa katika hii hali. Kwa hiyo sisi tunataka tukaongee na kina mama kuhakikisha hili swala linapotea, mama amlinde mtoto mpaka dakika ya mwisho anapofikia hatua ya kujitambua, ili isiwe mtoto anafikia kwenye hatua ya utu uzima afu anagundua ilikuwa ni mama alilegalega ama baba alilegalega. Lakini mama ni mtu wa kwanza, baba atafuata. Mama mara nyingi tuko nyumbani, hata kama tuko kazini, lakini piga simu, dada, mtoto yuko hapo, unapika lakini yupo, umeona? Kwa hiyo tunakwenda kuongea na jamii.
Dunia inapokuwa katika giza nene kutokana na vitendo hivi vya ukatili wa kijinsia, mafunzo haya ambayo wamepewa watendaji wa dawati la jinsia si tu yatasaidia taasisi husika, bali pia yatasaidia taifa zima kwa ujumla.